Ukitaka ukuu wa wilaya, tuna wilaya ngapi? Hata mkuu wa wilaya akifa kila siku, kuna mtu hapa Yesu atarudi, hutakuwa mkuu wa wilaya. Tuna mikoa mingapi? Lakini tukikazana, tukiwa na sera nzuri, sheria nzuri, taratibu nzuri zinazotuongoza, kila mmoja atafaidika pale anapofanya kazi. Wewe ni mkulima, utafaidika shambani. Haina lazima, haiwezekani nchi nzima tuwe viongozi tu. Kila mtu anataka kuwa mbunge, kila mtu anataka mkuu wa wilaya, kila mtu anataka. Kwa hiyo nchi nzima imekuwa ni kusanyiko la mabwege ambao ni watu wanaonekana ni hai lakini ni maiti zinazotembea. Ni watu wamekufa katika dhamira, wamekufa katika hisia, wamekufa katika uzalendo. Ni nchi iliyojaa maiti hai. Ndio maana kila unapoona unasikia harufu ya uvundo wa ufisadi, harufu ya matumizi mabaya ya madaraka, harufu ya ukatili, harufu ya extrajudicial killings, harufu ya kutokuwajibika. Hizi ni dalili ya maiti zinazotembea. Watu hawana ile dhamira, hawana hofu ya Mungu. Kwa hiyo niwashukuru vyombo vya habari kwa kazi kubwa walivyofanya, hususan hao niliowataja kipekee, na magazeti kama Mwananchi wamejitahidi sana kubalance habari zao, lakini wengine nawapa changamoto waelewe kwamba nchi hii ni ya Watanzania. Sisi Mungu ametuweka hapa kwa kipindi hiki, ni mawakili wa Watanzania watakaokuja kuishi hapa miaka 500 ijayo. Kwa hiyo inatutakiwa tunapoangalia sera zetu za mazingira na sheria za mazingira ziangalie kizazi kijacho. Unapotaka kuchafua mazingira, fikiri watoto wetu watakaokuja miaka 200, 300 ijayo. Tunapopanga mipango ya maendeleo, fikiri miaka tutashindana na nani na fursa yetu ni nini. Hatufikiri namna hiyo. Walioko madarakani wanachofikiri ni kumaliza upinzani na kuua wapinzani ikiwezekana. Kama sio kuua upinzani, basi kuwaua wapinzani. Mipango ya serikali inaangalia miaka 5 uchaguzi. Kwa hiyo kote huku ni changamoto, lakini vyombo vya habari ni vipe changamoto. Chukueni wajibu wenu wa kisheria wa kuwahabarisha Watanzania, wa kutafiti. Nyinyi ndio watu wa data. Hata Herode wapiga ramli waliposhindwa kujua Yesu amezaliwa wapi, waliotegua hicho kitendawili ni scribes, waandishi wa habari. Scribes ni waandishi wa habari, ndio waliotegua kitendawili. Lakini sasa hizi unakuta mwandishi wa habari vitu unajua kabisa kiongozi huyu ni mwizi, kiongozi huyu ni fisadi, kiongozi huyu hana maadili, kiongozi huyu hapendi wananchi. Unafika kwake hata kumsusia tu huwezi, lakini huyu unajua ni mzalendo, unamsusia kwa sababu unajua kuna watu wenye madaraka hawapendi wale. Kwa hiyo tujirekebishe. Ndugu wa Tanzania, tuna hatari kubwa inayozikabili rasilimali na utajiri wetu wa asili tuliopewa na Mungu. Hili ni moja la eneo ninalopenda tuzungumze. Mtakumbuka kwamba mnamo tarehe 10 mwezi wa 6 mwaka huu 2023 kila Mtanganyika alipigwa na butwa kutokana na karatasi iliyokuwa ikizunguka au nyaraka iliyokuwa ikizunguka, ambayo wengi tuliamini kwamba it's fake, kwa sababu hakuna nchi yenye mwanasheria mkuu au yenye wanasheria inaweza ikawa na mkataba wa namna ile. Kwa hiyo wengi tuliamini ni kitu fake, lakini ghafla tukaja kugundua ni kitu halali kwa mujibu wao, na kikapita bungeni katika mazingira ya kutatanisha bila wananchi kupewa fursa. Tanzania nzima ilitakiwa ikutane Dodoma ndani ya masaa 24. Hata masaa 24 nadhani yalikuwa hayafiki, ili iweze kutoa maoni yao, jambo ambalo haliwezekani.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.